Even if you ask these people, nyinyi mko tayari kutoka hapa? Iko mtu anataka GDC hapa? Kuna mtu anataka Sosian Energy hapa? Bas. So that is it.
Thank you. Tumpigieni makofi. Thank you, Timothy, for that presentation. I'm well informed by our chairman. He has all the information in writing. So in the interest of time, I'll try and not to dwell so much on what is already said. But this history of interaction with KenGen, then they transited into GDC. This is a conversation that began in 2009. And first they came and established the challenges that people faced within this area. And they came in with the language of barabara zenu ni mbaya, we want to come and partner, we will fix the roads. They came and told us, tunajua area hii ya kwenu, muko na shida ya maji, which is true. Tuko na shida ya maji. And they said, we will fix all the issues regarding water. They said, tunajua hapa hamuna health facilities. We are going to sort out health facilities. They came and said, tunajua mashule zenu ni duni. We will come and help you fix your schools. And the biggest lie that came from KenGen then, and they came and said, hapa kwenu tunajua watu wengi hawana kazi. By then, if you talk about 2009, if someone was 20 years, if you calculate today, it's close to 40 years. So someone wasted their entire youth akingoja kazi GDC, which was a big lie. And they came and sold hope to the residents of this area. As we speak today, we are branded hostile. We are a hostile community towards the GDC. Sometime last year, we, through the committee, they did a letter to the National Environmental Complaints Commission, of which they came. We had a meeting at the County Commissioner's boardroom. Then we agreed for a further meeting where they came. We took them around this entire village and across to the Subukia side to actually feel a feel on the ground, to actually see the livelihoods of the people directly being affected from the activities inside the crater. They come and see the investment that people have put in here to build in private schools. People have built beautiful homes, their retirement homes. People have worked the entire year. They came, they bought land, they built, they've settled. They came and so, I mean, they went round. We are blessed. We are a huge community. And when we talk according to our register, we're talking about a population of about 160,000, if I'm well informed, Chairman. Around 163. Then, that is a population we talk about 2 years ago, na hawa vijana hawajalala, wameongeza. So we are growing and we thank God for that.
But now the elephant in the room is this thing called the phase 2. I don't want to talk about phase 1 because that one we've lived the challenges, the noise from there. Last month or 2 months ago, we were called to the boardroom of GDC. We were hesitant to go. In fact, it was supposed to be on a Monday, and we said we are not going. Then we made a decision. We said, if we don't go, then again we will be missing the point. Let's go and hear what they're saying. Because tunasema unaenda kwa mkutano ndio ujue wanasema nini ama wanakupangia nini. So we went. And before even we could start, because we told them, it is you who has convened the meeting. Kindly tell us, you've called us, tell us exactly what you want from us. And they start a PowerPoint presentation and they are telling us how now they want to implement phase 3. For them, they know they have already kicked us, all of us from here. Sisi tumeshatoka. Sasa ni phase 3 ni kujenga stima kama tumetoka. And we told them, surely, you've called us to come and tell us how you want to implement your project. Kama mmetutoa, mlikuwa mnatuitia nini? And it was a bit of a discussion. And we told them, kama hatuelewani sisi tunaenda, because we have no time for you. Na sisi hatuwapendi, hiyo si ati tunabembeleza. If you read the report from National Environmental Complaints Commission, talks about the, because we talk about the 2019 EASA report, which we said it is fraudulent. If you read that report, they talk about this entire village, or in our villages, being sparsely populated. There are no permanent homes. People are living in shanties. They value our homes at about 100, 120,000. Wanasema hata hakuna mamiti huko, ni shrubs tu ndio imejaa huko. Yani, a report full of madharau. Madharau, wacha misleading, it's just full of madharau. They don't see us as people. They regard us, they see us in the same level kama wanyama wa pori. They talk about compensating someone at 65,000. We don't know if it is per plot, if it is an acre, if it is your entire property. And the National Environmental Complaints Commission, in their report, they talk about having, they come and have a fresh report, a new EASA report. And they were calling us, we go and partner with them to do a new report, because as it is, the license that they were given in 2019 has already lapsed. If we go back to around when we had a meeting here in 2020, 21, around 2020, 21 there, we had a meeting convened by NEMA. We had both the GDC and one of the IPPs who wanted to also do exploration outside the caldera, or outside the crater. And when the report came out from NEMA, the IPP, the report was put out there in their website, of which we went to court and successfully won, and that license was cancelled. Lakini hiyo ya GDC ikafichwa kama bangi. It's only information tu tunapata huku kando kando. So even that on that day we were asking them, nyinyi mlipata aje hii license kama imefichwa na ile ingine tuliiona clearly on the website, and that is why we went to court and we were successful. So they walikuwa tu na story mingi.
And we kept on talking. We went round and round and round, and all they were simply telling us they want us to partner. From chairman and our steering committee, we give them 4 people, they bring in 5 people, we co-opt. We have a working committee with them. Tukuje tuwasaidie kujitoa kwetu tuhame. Tunahama tukienda wapi? And that is the elephant in the room, because when you came in, you never came in with clean hands. You came, you lied to us. Because me, I told them, mulisema mtakuja na CSR. You've done none. Apart from shule moja pale juu wameconstruct, na wakakuja hapa siku moja kupatia watu hapa chakula, unga kilo moja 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 na nusu kilo ya sukari, and you think you can come and want to bribe us here and con us. What am I saying? The long and short. We know GDC, they met, they've had meetings starting this past week. I don't know if they are continuing into this week. We are at a critical stage when they talk about now how they are coming to compensate us. Wanasema sasa lazima tutoke. Na sisi tumesema hatutoki. It's as simple as that. Kulikuwa na mtu hapa na mpango ya kutoka? Mimi nasikianga watu wakisema wanaenda Canaan. Sisi tuko Canaan na hatutoki. And we've given them, tumesimplify, wakitaka kututoa na zaidi ya 50, na wengi wakaweza kuumia kwa kupigwa risasi. It is just the right thing for government to do, to have them compensated, and we fully support government. And we think the first time when government came up with this process, kuna wale walienda kotini. Na mimi nilikuwa na shida na wao kwa sababu wale ambao wanaenda kotini, ukienda Nairobi wengi wanaishi Westlands, Kilimani, Karen, Muthaiga, na wale ambao waliathirika wengi ni wanafunzi kule university na wale wanatoka sehemu ya wale kwa hali ya chini. Unaona kulikuwa na sio vyema kwenda kuzuia wale ambao wanadai haki. Kwa hivyo sisi tukiwa wakaji wa area hii, we support government 100% for people to be compensated. Si tunaunga hiyo? Watu wafidiwe, sisi hatuna shida na hiyo. Finally, we want to thank Kenya National Human Rights Commission kwa kututembelea hapa siku hii ya leo. Kwa kweli issue tuko nayo ya GDC inatupatia stress na inatukera sana. Na ule mtu peke yake hatuwezi kusikiza ni mganga. But anyone who comes within our community kuja kutusikiza kwa issue ya GDC, and you really emphasized tumekataa maendeleo, hatujakataa. It's only that it is affecting our livelihoods that we have to move. We are simply saying we have nowhere else to move. Hiyo tunalia ikiwa ni haki yetu that we have nowhere else to move. Hapa ukituambia twende tukatoe wale ambao wamezikwa, haitakuja chini ya 3,000. I think it is just too heavy kutoa moja, mbili mpaka 1,000. Kwa hivyo tunaomba tu tupatiwe heshima, watu wache sisi tuishi kwa amani, kwa sababu you should have been here wakati kuna kelele at night. You cannot sleep. Unakuta mpaka 15 days continuous. Kuna shule pale kwa mlima inaitwa Tuluapmoi na kuna ingine Marigo upande ile. Watoto hawawezi enda shule, ama wako shule tu, wako kwa kiwanja wakicheza. Hakuna kitu unaweza fanya kwa classroom, you cannot have a parade. Unakuta ng'ombe imekata maziwa, akina mama wale ambao wako na mimba wanaathirika, vijana wanashindwa kuleta watoto, wanasema mambo haiendelei. So tumekapitia. Si tumekapitia? Eh?
Kwa hivyo we are just being honest, si ati tuko na shida na GDC au tunakataa maendeleo. But honestly, to be very honest, ukitutoa hapa tunaenda wapi? Mrembo kama huyu labda anaweza olewa ahame. Lakini sisi vijana tunaenda wapi? Si ni hapa? So sitaki kusema kupita hapo. I sincerely and sincerely on behalf of the few people who are here and the larger majority wakaaji wa area hii ya Olrongai, Arauka, we are grateful to Kenya National Human Rights Commission for just taking time to come and listen to us and wanting to understand. Wakuje na GSU na grenade na kila kitu yote, wakitumalizia ndio tunaweza kutoka hapa. But over our dead bodies, we are not accepting their money and we are not moving out of this village. It is as simple as that. So today, my message to Kenyan, you said Kenya National Human Rights Commission. We are being, for us, anyone who comes to talk to us, or someone who comes and give, who can listen to us, we appreciate and we are thankful for you people coming here today to listen to us. For us, it's painful because even if you give me today 10 million, I look around, where am I going to? If you look at this village, people have come in from across the country to come and purchase land here, they built here. If you tell me I go and look for land, probably I go to Banita. Unakuta huko kuna issues, watu tena wanataka kukimbizwa huko ama kukimbizana. If you look around, mashamba mingi yote hapa imejaa makesi. Where am I going to move? I go and buy land where? In Laikipia, there is insecurity. Nihame wapi? Affordable house, nitaenda kulima wapi? Kwa ghorofa? Ama mimi nasema uongo? Si ni ukweli? Tukitoka tunaenda wapi? Hawa vijana hata ukiwaona hivi, hata kama kuna challenge ya employment, lakini kidogo wanapata vibarua kwa hizi mashamba, wengine wakiendelea kuhustle, wakisonga mbele. Si ni ukweli? Saa hizi wako busy, ndio wangekuwa wengi, saa hizi wengi wako kwa mashamba. So, and there are many things going around. Kuna mkutano ya wakulima kule juu. But if you are available on Easter Saturday, sisi tumeita mkutano sasa ya community. Ile tunataka kuita watu at least 2,000, where we are going to explicitly talk to government and send them our Easter message. And I want to send it early. The message is simple. The people of Olrongai area, Menengai sub-location in Menengai West Ward, tunasema sisi hatutoki kwa mashamba na hatutahama na hatupatiani mashamba zetu kwa kazi ya stima ama ya mvuke ya GDC. Hapa is a no-go zone for mambo ya mvuke ya GDC. It is as simple as that. Na kama hawaamini, hiyo siku ya tarehe 4 April tutakuwa na mkutano kubwa. We are inviting anyone who wants to listen to us. Mnakaribishwa. In fact, we want to call on the fourth estate. Hiyo siku tafadhali muje mtusaidie to amplify our voices, because we live in Canaan, we are in Canaan, and we are simply saying we are not ready to move out of this area or from our farms. Kila mtu anajua pahali anaishi, yule mnyonge, yule anajiweza, tunaishi sisi wote hapa tukiwa kitu moja. Kweli ama si kweli? Si ni kweli? Na hatusumbuani.
Kwa hivyo kama ni maGen Z, hao ndio maGen Z wetu na wako na amani hapa. Hawa hawakuenda maandamano ile mnauliza ile ya tarehe 24. Maandamano yao hapa ni kusema hawatoki. Si ni ukweli? Simple and short. Walikoniwa wakaambiwa watapewa kazi. None. Tunaendanga tu kwa wakati wanaita mkutano hapa, wanapewa shilingi 200, 200, 300 ya kwenda kupiga makofi na kurudishwa nyumbani. Si ni ukweli? Inakuanga tu kwenda kama sightseeing, tunaenda tunaangalia huko. Maji huko imejaa, wametunyima. Surely wako na maji. Wako na tanks, wako na tanks ngapi? 4 huge tanks. Kila tank inabeba about 4 million liters of water. Wametunyima. Lakini tunashukuru Mungu imenyesha hata mapema. Tuko na maji, wakae na hiyo maji yao. Sitaki kusema kupita hapo, but I really want to thank Kenya Human Rights Commission for listening to us. Tuko na shida hapa nyuma, kuna shamba inaitwa Banita Settlement Scheme. Kule sasa huko ndio mbaya zaidi. Serikali title deed zimekuja, ziko hapa Ministry of Lands Offices Nakuru, wanataka kwenda kupatiana kule, lakini kule you want to sort out mambo ya kupatia wananchi title kwa kukuja kupatia mtu mwingine title na kutoa mtu mwingine mwenye ako kwa shamba. So there is a huge crisis upande hiyo ya Banita. Mkiweza kuwatembelea huko sasa ndio kuna shida huko. In fact wananchi wa Banita wanasema wako na amani bila title deed, and I want to speak on their behalf. Watu wa Banita wanasema serikali wakae na title deed, hawa wawachwe wakae kwa amani, because wale wanakuja kuchukua mashamba ni wakubwa. Watu ambao wamechaguliwa, viongozi wale wamechaguliwa. Mwakilishi bunge wa Rongai amekuja amejaza list ya familia yake yote. DCC wa Rongai hako hapo na marafiki zake, na tunawajua wale ambao wanyakuzi wa mashamba wako kule, wanataka kuja kutoa wananchi ambao hawana uwezo kwa sababu hawana godfather, hawana godmother, hawajui watu wengine. Lakini mkifika kule muende muwasaidie, tutashukuru sana, kwa sababu wamebaki tu kwa magoti wakimlilia Mwenyezi Mungu. Sisi tumeomba Mwenyezi Mungu ndio ametupatia kusimama na kuongea. Probably I forgot to inform you. This issue cuts across two sub-counties, Rongai sub-county and neighboring Subukia sub-county. To be more specific, Kabazi ward, neighboring here inaitwa, there's a village called Rigogo. Marigo and Rigogo, Arauka and Arauka, Harauka. Now, wananchi wale wanaishi kule ni watu ambao walitolewa na serikali kutoka forest in around 1988 89, na wakaja wakakuwa resettled hapo. Now again, government wants to move you once again to a different area. Either you are talking, wewe ulitolewa kwa forest ukiwa mdogo, umekuja hapa, umekuwa mtu mkubwa, wazazi wameaga, umewazika. Sasa unaambia tena sasa rudi ule mzazi alihangaika kuhamishwa kutoka kwa forest, kuja utoe mwili, muende tena muende muhangaike. I don't think there is a worse injustice kuliko hiyo, kila saa unakaa ukiambiwa unahama, unahama, unakuwa muhami kwa nchi yako. Why?
Ya kwanza kweli labda kulikuwa na makosa, mlikuwa pale kwa msitu, umehama, umekuwa resettled. Again, is government coming to kick you out? That is the gist ya wale ambao wako upande ile ingine ya Kabazi. Ukija hapa utakuta there's a huge transfer of population from people from Baringo. Na ukiwakuta kuna groups mara mbili. Kuna wale walihepa Baringo because of insecurity and wakachukua loan, wengine ni savings yao, wamekuja wameresettle hapa. Ukikuja kuambia huyo mtu anarudi Baringo, anakuambia over my dead body. Na bado tuko na watu walitoka in that Baringo belt because of the harsh climatic conditions, na wamekuja wamefanya kazi, they've resettled here, many of them are retired. So ukiangalia the injustices which the government wants to do or to be met out to residents of this community, heri kama sisi wengine hapa tumezaliwa hatujapitia kama wale ambao wengi wamekuja area hii na kule juu pande ya Rigogo, kidogo tunaona hapo hakuna haki. So human rights, hiyo ndio kazi yenu ya kuangalia haki. Hao watu pia wako na haki yao, because I cannot imagine unakaa ukikaa ukihamisha watu. Hii ukizunguka kwa hizi maboma, karibu kila boma kuna kaburi, na wale ambao wamepumzika wakati waliwekwa hapo, hata hizo kaburi huwa zinabarikiwa, unaambiwa sasa hii ndio makao yako ya milele. Sasa tena unaenda kuhamisha mtu ameshatuacha, atoke aende wapi? Na yeye alishamaliza story yake na amepumzishwa hapo. So it's painful. Ama mimi nasema uongo? Si hata wale ambao wametutangulia wako na haki na walienda na heshima yao. Those are things ile inatuudhi and it's painful na ni ukweli. So wale wanafanya kwa serikali na mnaona kufanyia GDC ama Ministry of Energy, nyinyi ni watu wakubwa sana. Siku moja mutaretire. Hata mimi nawaombea hawa pahali wanaishi, hata wao siku moja wapitie hii tunapitia, ndio wajue ni uchungu. Thank you.